Tumekutana na dada hapa ambaye amejitambulisha, anaitwa Glory. Yawezekana ikawa ni utukufu kweli kukutana naye leo. Glory, wewe unajihusisha na nini?
Mimi najihusisha tu kama hivi nimeajiriwa kwenye kampuni, ila pia before nilikuwa mjasiriamali.
Okay.
No, biashara.
Okay, ni kitu ambacho mabinti wengi huwa wanakifanya. Ulikuwa una deal na nini kwenye ujasiriamali wako na kwa nini ukaachana na ujasiriamali ukaamua kuajiriwa?
Unajua kwenye biashara kuna kupanda na kushuka siku zote. Huwezi ukategemea tu kila siku utakuwa hivi, kesho utakuwa hivi, na changamoto zetu za kimaisha hizi zinapelekea biashara kubadilika, kushuka hivyo.
Changamoto gani za kimaisha ulizokumbana nazo zikakufanya uache kidogo biashara uombe kazi?
Changamoto zipo nyingi. Sema nilikuwa kwenye biashara, nimefanya biashara, tena biashara zetu hizi kwa mfano unachukua mzigo, unakuja unawasambazia watu, unawakopesha madera, viatu. Changamoto kubwa mimi kwenye biashara kama hiyo inakuwaga kwenye kudai. Afu wengi wanapotea na hela. Sasa kwenye situation kama hiyo inakuwa ina drop mtaji. Mtaji unakuwa una drop. Kwa hiyo unaona tu hii ngoja niache. Unajaribu tena kitu kingine. Unafanya hivyo, unaweka mtu, ukiweka mtu ndio hivyo, watu wengine sio waaminifu, vijana wa mtaani ndio hivyo, wanaamua na kuibia na nini, basi naacha. Wanakurudisha nyuma, unarudi tena kwenye ajira.
Kwa umri huo ushaipigwa tukio na kijana ambaye ulimwajiri ofisini kwako?
Kama hivyo tu vijana hivi, kwa mfano mtu unafungua kibanda cha chips, jamani, kaa hapo tujaribu jaribu hata tupate 200 200. Ndio hivyo, mtu anauza akupi hela kamili. Yaani ujanja ujanja mwingi tu unakuwa. Kwa
Unadhani shida inakuwa wapi? Asilimia kubwa vijana wengi tunakosa uaminifu pindi tunapoaminiwa.
Shida tu ni tamaa ya hela. Tunaambia kaa hapo tupambane, tufanye hivi. Sema tamaa, vijana, bangi nyingi kichwani, ndio hivyo.
Okay.
Tamaa.
Tunalaumiwa sana vijana wa kiume kuwa na tamaa, lakini the same kwa upande wenu pia mnakuwa na tamaa sana, kwamba ni kitu ambacho kinafanya mpaka watoto wa kiume wanakosa imani na ninyi. Hili unalizungumziaje?
Mtoto wa kiume anakosa imani na sisi
Kutokana na tamaa
kutokana na tamaa zetu. Yaani mimi sionagi sana kama watu wa kike wana tamaa kama wanaume. Kwanza hapo tunazungumzia tamaa, sijui hapo sijakuelewa swali lako vizuri. Tamaa ujue ziko za aina nyingi. Tamaa ya hela, tamaa ya uzinzi, au tamaa aina gani unayozungumzia?
tamaa zote unazozijua wewe. Tukupe uhuru.
Tamaa kweli binadamu lazima ana tamaa za kila aina yeye. Na hii inatokana mtu na kama kwenye tamaa ya uzinzi inatokana na hulka ya mtu, kama kwenye tamaa ya kipesa inatokana na tamaa hivyo.
Okay. Sawa, naona imekuwa na kigugumizi hilo kuhusiana na tamaa. Okay, kuna changamoto nyingi sana kwa ninyi mabinti kupata kazi ofisini mpaka wewe upo ofisini, of course hongera. Changamoto gani ambayo hutokuja kuisahau katika harakati zako za kutafuta kazi?
Changamoto za kutafuta kazi ni nyingi.
Moja hapo ambayo ilikutokea wewe na hutokuja kuisahau.
Mojawapo zipo, lakini kama kwa mfano unaweza ukatuma maombi, ukaweka namba za simu zikakaa mwaka mzima hawakupigii. Haya, pia changamoto zingine ndo kama hivyo, mabosi wetu bwana kwenye hizi kazi wanatangulizaga sana zinaa mbele. Sasa kwa watoto wa kike, na mtu usipokuwa na akili ukajitambua unaingia kingi.
Situation gani ambayo uliwahi kukutana nayo? Usitaje ofisi by the way, wala usimtaje mtu, ila hii inaweza ikawasaidia mabinti wengine ambao wanapitia changamoto kama ambayo wewe uliwahi kukumbana nayo. Ilikuwaje pindi ambapo ulikutana na bosi ambaye anatanguliza tamaa za kimwili ama ngono mbele na ulichomoka vipi?
Yaani hapo unaona tu
Tuanzie, ilikuwaje na wewe ulifanikiwa vipi kumkwepa wewe bosi?
unapeleka maombi, anakwambia sawa, nitakupigia simu. Unasubiri simu, akipiga unaona kabisa anakwambia tukutane sehemu fulani, yaani sio mazingira ya ofisi, mazingira tu ambayo hayaeleweki. Anakwambia tukutane sehemu. Sasa unajiuliza huko unapoenda kuna shida gani? Kwa nini tusikutane mazingira ya ofisini kwako? Yaani unaona kabisa mazungumzo yake yanakuwa sio tofauti na kazi. Ehe. Kwa hapo unaanza kujiongeza mwenyewe. Kuna bosi mwingine anafunguka bwana, bila hivi akiwi hivi. Kwa tu unakuwa unajiongeza usipokuwa na akili.
Yawezekana tuna akili lakini shida sometimes zinatuzidi maarifa na tunaangukia huko, hasa kwa dada zetu hawa. Wewe ulibahatika kuwa na akili lakini na maamuzi vile vile. Ni njia ipi ambayo uliitumia huenda kuna binti anayepitia changamoto kama hiyo ukamsaidia?
Mi naona Mungu tu atusaidie mabinti. Upande
Tuanze na wewe, ulinusurika vipi? Ni hatua zipi ambazo binti anaweza kazifanya ili kuepukana na tamaa hizo?
Yaani mi naona kikubwa mtu upambane upate mtaji ujiajiri mwenyewe. Ila kwamba eti yaani mi naona hicho ndio mtu nusurike kwa mambo kama hayo. Maana mambo ya kwenda kuomba kazi ndio mtu unapata na vitu kama hivyo. Ila ukiwa na ajira yako mwenyewe, kimtaji chako hata shilingi ngapi umeanza nacho, unafanya tu. Huwezi kukutana na vitu kama hivyo, changamoto kama hizo.
Lakini kuna mwingine ambaye hana hata mtaji, hana hata shilingi 100, unamwambia leo hii akaanze biashara. Kweli dadangu?
Ndio hapo sasa inabidi mtu, sijui nisemeje, inabidi kweli tunaanzia huko kwenye ajira ili tupate kamtaji, tuinuke kimaisha, kiuchumi, lakini inabidi tuwe na akili za kujiongeza. Kuwa ngono sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Haitakiwi mtu upate kazi ili kitu fulani, mtu apate kitu fulani ndio upate kazi. Hapana. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa. Yes.
Mwisho kabisa, mimi ni kupe uhuru wewe. Una kipi cha kuzungumza na mabosi ambao wanaamini bila utelezi bwana kazi hakuna, lakini pia kwa mabinti ambao wanaamini nikitoa mwili wangu ndo nitapata uhakika wa kazi kwa bosi?
Mimi napenda tu kuambia kwamba mabosi wapunguze. Kama mtu kweli ana nia ya kutoa kazi, atoe kazi, na kama mtu hana nia ya kutoa kazi, aache kutoa kazi. Sio kuanza kumwambia binti wa watu mara hivi mara hivi, afu hapo bosi utakutana na familia yake na mke wake. Jamani, tupunguze hata ukimwi Tanzania. Ukimwi Tanzania bila ukimwi inawezekana. Maana huo ni sababu za kuambukizana magonjwa. Umeona? Binti bosi saizi unamtaka binti, hujui binti ukoje au binti hujui bosi ukoje. Kwa tupunguze mabosi hapo, sana sana kwa mabosi ndio wenye tamaa na vitu kama hivyo. Wanisamee bure lakini.
Aisee, mabosi ni wenye tamaa, tupunguze, wanisamee bure. Mimi sitaongeza neno lolote, hayo ni maneno ya Da Glory. Yawezekana na wewe huko uliko, dada yangu, mdogo wangu wa kike, unapitia changamoto kama za kina dada Glory, changamoto za rushwa za ngono na stuff kama hizo. Usisahau kumfunza mwingine hiki ambacho umekipata leo hii. Jiamini, simama mwenyewe kwa miguu yako, amini Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Hii ni Hatua TV with you everywhere.